Asante sana viongozi wa kanisa la PCEA Utawala, Wakristo wenzangu, Bwana asifiwe. Asanteni sana kutukaribisha, na nishukuru sana tulipoingia hapa. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja kwa kanisa hili, lakini wakati tumeingia na Mheshimiwa Riggy G tukiwa na Mheshimiwa Matiang'i na Martha Karua, yale makaribisho tumepewa hapa kwanza yametutuliza. Na one of the elders alituambia, mukifika hapa, you have come to your father's house. Feel at home, na uambie yeyote anakuuliza, uambie I'm in my father's house. And that is how a church is supposed to be. Pahala ambapo haijalishi wiki yako imekuwa namna gani, ama mwezi ama mwaka umekuwa mgumu vipi, na ushuru wa Zakayo, ukifika hapa moyo wako unatulia, sababu uko kwa nyumba ya baba wako. Leo tukija PCEA Utawala, tushukuru sana viongozi wa hapa, sababu PCEA Church imekuwa kati ya yale makanisa yameshambuliwa na polisi na wale wahuni na hata tear gas kutupa kwenye kanisa kule Mwiki, kule Kariobangi, kanisa la ACK kule Witima, kanisa la Catholic the Holy Family Basilica, wale mnakumbuka wakati wa Gen Z, tear gas ilirushwa ndani, watoto wadogo wa Gen Z wametorokea kanisani na risasi zikafyatuliwa hadi ndani ya kanisa, watu wakajeruhiwa. Leo tukiwa hapa, tuomba ya kwamba kanisa muendelee kuombea taifa letu, sababu what is happening in our country is a violation of our constitution. Our constitution guarantees certain rights and freedoms. One of the most freedom of worship. When you come to a church as you have come today with your family, you must be at peace with your God and at peace with yourself. No one has a right kuja hapa akudhulumu na akuumize na atupe tear gas ndani ya kanisa. So leo tuwashukuru viongozi wa kanisa hili, sababu kuna makanisa mengine wameogopa, wanasema Riggy G akiingia kwa kanisa yako kutakuwa na shida. Lakini tunashukuru, si mmetukaribisha? Na leo pia tuseme ya kwamba what the police and the goons are doing. Tuliongea na IG Kanja tarehe 30. He undertook, the IG of police, ya kwamba haitafanyika tena mikutano ya upinzani, mikutano ya one team, one term iweze kuwa disrupted. Haitafanyika tena kanisani kuwe na tear gas ama Wakristo wadhulumiwe, kina mama na watoto wakiwa kanisani. Hadi jana mambo haya bado yanaendelea. Kakamega kule jana there was an attempted disruption ya one of our one-term meetings. And unfortunately, another life was lost yesterday in Western Kenya. Tukitoka Ingo leo tumehuzunika na yale yamefanyika jana. Hapa Kitengela tulikuwa tena na mkutano mwingine wa one term. Tena kijana mwingine akauawa tena. So we are saying this to the president and this government ya kwamba this senseless loss of life, use of excessive force by the police, and the unholy alliance with goons is a total violation of our constitution. So tutaendelea kusimama na kanisa na wale wote ambao wanaamini kwa haki. Asanteni sana kutukaribisha siku ya leo na Mungu awabariki.
Nataka tumkaribishe na tumkaribishe High Seas. High Seas.
Asante sana. God is good and all the time. Viongozi wa kanisa, my fellow principals na wale wote Mmeingia kwa hii nyumba la Mungu kuomba leo. Hamjambo? Tuko kwa kanisa yenye mipango kana mutaratara. Nchi nayo inahitaji mipango, na mipango ya nchi ni kufuata sheria zetu. Yale maovu yote tunaona ni sababu ya kutojali sheria na kutumia matakwa ya mtu na uhuni, ila twetaga na githungu impunity. Kwa hivyo tunaona andu makirumirira mutaratara, mambo yote huwa sawa, sababu tunafuata yale tumekubaliana. Kwa hivyo wale wote tungependa utulivu urudi kwa nchi, sheria ifuatwe, haki yako isimamiwe, pesa yako ilindwe na ikutumikie, uhai wako ulindwe na zile bunduki tumenunua za kulinda uhai wako na si za kukuua. Zote tukubaliane ya kwamba tutafute uongozi bora na tutoke kwa uongozi mbovu. Na kanisa linatukumbusha katika James, na usiniulize ni James gapi. Mimi siendi nikiquote, tumeona wakuquote vile wanaendelea. Tujue tunaambiwa faith without action is. Basi wale tunaomba mambo iwe sawa, tuwe tayari kufanya vitendo za kuleta mambo iwe sawa. Yaani ile unatamka na mdomo iwe ndio unatenda. Nikimalizia nikwambie usiwekwe hofu kwa roho yako. Iko wengi wamesimama na microphone kama mimi wakieleza vile wataiba uchaguzi unayokuja. Hiyo mmeisikia? Hiyo ni ya kukubabaisha. Mtu asifikirie yeye mwenyewe ndio ako na akili. Mungu alitupatia akili sisi sote. Vile unapanga, tunapanga kulinda sheria. Kwa hivyo mambo matatu na kuuliza. Weka kura yako tayari, kama huna chukua. Ni makosa kutochukua kura sababu unawacha nchi iende na wahuni. Chukua kura, piga kura, linda kura yako. Vile tutalinda, tutaambiliana huko nje. Lakini hakuna mtu tutaruhusia kuiba kura zetu. Hiyo tumekubali. Na ndivyo msibabaike sana. Nitamwambia iko wimbo napenda sana wa hii PCEA, ile inakuweka roho ya kujua huwezi ukashindwa kama ile unataka ni mambo ambayo ni ya kuleta utulivu kwa nchi. Niĩ ndirĩ mũini no nĩngũkaina, nĩtũkũina na inyuĩ. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria. Ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Koguo tũtigũcindwo maũndũ-inĩ mothe mega. Hatutashindwa kwa mambo yote ambayo ni ya kuleta utulivu kwa nchi. Asanteni, mbarikiwe.
Nĩ mwandũma ngacaria Martha ndĩmũrehe kanitha witũ wa PCEA atongoragie kwaya. Sasa unajua hii familia yetu imekuwa kubwa. Hii ya macousins na mabrother na masister si imekuwa kubwa? Eh? Nilete cousin mwingine? Mtamkaribisha muambie nini?
Our cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i. Munamwambiaje? Munamwambiaje? Hi cousin.
My brothers ambao tumekuja nao hapa, my elder brother, our second deputy president of the Republic of Kenya, the Honorable Rigathi Gachagua, my other elder brother, Vice President, Your Excellency, Honorable Kalonzo Musyoka, my sister, Honorable Martha Karua, my brother Eugene who has spoken before me, viongozi wote ambao wako hapa wa kanisa ambao wameongea mbele yangu, na nyinyi Wakristo wote na wasalimu hamjambo. I'll be very brief. Today I will keep my song so that we stay with Mother's song. On my own behalf and on behalf of the leaders of Jubilee, and there are quite a number of them, when I asked for the list of the candidates who want to run on Jubilee around here, I was given a list of 23. We have no time, I can't reach 23 people here. Lakini we have national leaders wale tuko nao kama huyu Zack Kinuthia, Deputy Secretary General, Ngoima ako huko Director of Operations, Dan Mwangi, our Executive Director, is here. Pauline Njoroge, who is our Deputy Organizing Secretary, has been introduced. And my brother and my friend whom I really love, Mheshimiwa Paul Kados, one of my serious advisors here. My colleagues have spoken a lot, so sitarudia yale ambayo yamezungumziwa hapa. Mimi nataka kuwashukuru kanisa, Wakristo na viongozi wa kanisa hii, asante sana kwa kutupea nafasi kuabudu nanyi siku ya leo. It's always a privilege to be in the house of the Lord. Na tena vile tumehubiriwa na maombi yale ambayo tumehudhuria hapa, and we are looking forward to the service, the spiritual enrichment. We really thank the Lord for you and thank you so much. I join my brother Honorable Gachagua in saying that this is really a beautiful church and a beautiful sanctuary that you have done for the Lord. And may the name of the Lord be praised for the hard work that you have done to put up such a wonderful and beautiful sanctuary. I'll only make 2 points. As you know, always, I do not like addressing our national leaders directly, kwa sababu unajua we live in this country and we are peaceful because we respect the constitution. Na wale ambao wako kwa uongozi tunataka kuwaheshimu kwa sababu wako huko kikatiba. Lakini a time comes when as a nation, even if we are not in government, we have a responsibility to say certain things. Number one, I want to say this today, and I'm saying this out of experience. I was cabinet minister for Interior and Coordination of National Government for 5 years, and I understand the security sector of this country very well. For the first time, let me say this openly. Your Excellency, Mr. President, you have once again misread the mood of the country. I don't know whether you have been misadvised or misread, but you have misread the mood of the country. Because you see, wale wengine tumefanya kazi nao kwa security wanajua. Ukiwa katika hiyo ofisi, kuna kitu ya muhimu inaitwa sentiment analysis, data from the ground and everything else. Mimi sijui kwamba whether they don't know or they don't care. Because there are two things. It's either they don't know or they don't care. Because you are having a security meeting, ukae uangalie nchi vile. I would tell them, you would summarize that advice in one word. Resounding disapproval. Watu wamekataa. Maana you can see the people have refused the way in which we are running the country. Hii mambo hii kiburi ya kupiga watu, goons na polisi na hii, watu wamekataa. Yale mambo tuliona jana, if I may speak about it, I never imagined that in a country we have been independent for over 6 decades, at an international airport, Kisumu, you would actually position thugs To wait for members of parliament. The question I would like to ask them is this: what do they think is left of this country? You position thugs. Na polisi wanajua, because if I was in interior now, the regional police commander in Kisumu cannot tell me that hakujua wale wakora ni akina nani walikuwa huko. Wale watu wamepiga magari ya wajumbe mawe kwa roundabout hapo Kisumu wakavunja vioo. I mean, the regional security team cannot say kwamba hawajui ni akina nani walikuwa huko. Tangu kanisa Mwiki ipigwe, ukuje pande hii ingine kanisa imepigwa, tumeenda Witima kanisa imepigwa. Honestly speaking, you cannot say with the resources we have and the capacity we have as a country that you don't know what is going on. I repeat this again. Mr. President, you have once again misread the mood of the country. Because in 2024, when Gen Z were having demonstrations huko, again the government misread the mood of the country. We woke up one morning in a country that has been peaceful, citizens of the country who were armed with nothing overran parliament. And these citizens raised specific issues. Since that time, nobody, nobody, even this government, has been coherent enough in saying this is what Gen Z were raising and these are the solutions we are provided. Tukaendelea na sarakasi ya kawaida. Abracadabra ya cabinet, badilisha huyu, badilisha huyu, then you end up here, so on and so forth. Story, story, and so on. You have once again misread the mood of the country. Mimi nafikiri, I am not a prophet and I have no credentials to prophesy. Tukiendelea hivi, we are headed the wrong direction. Na hiyo wrong direction, wakubwa wa serikali mtaiona nyinyi wenyewe karibuni. When you see the anger and the resistance and the pain that we saw yesterday, if I was in the security sector today, I would be very worried. Wananchi wamefika mahali, they are determined to face the tear gas, face the bullet, and make a point. So, do the right thing. It is very easy to do the right thing. Go, work, sit down, listen to people. And we are blessed in this country. We have wonderful church organizations. Hawa viongozi wa kanisa ni watu wa ajabu. Sisi tumebarikiwa, hawa watu wote wako wa kuadvise mtu, hii tuende namna hii, hii tuende namna hii, and so on. Finally, nililinda mtihani na haikuibiwa. We, utaiba kura zetu.
Asante, thank you. Kwani mlikuwa na uoga itaibiwa? Ninaona mlikuwa mnaigiza baridi ati kura inaibiwa. Ni vile tu hamjui. Hii mjamaa tumeweka kwa kona. Si ndio? Kalonzo amefunga Ukambani, amefunga Pwani. Si ndio? Kesho tunaenda na Matiang'i kufunga Gusii na Kuria na Nyanza. Si ndio? Eugene Wamalwa anatembea na Sifuna wamefunga Magharibi. Si ndio? Si Nairobi mmefunga? Na Mlima? Eh? Imefungwa haijafungwa? So hii jamaa atapitia wapi? Kuna, msijali, don't worry. Just relax, msikuwe na wasiwasi.
Thank you. Wow. That my brother Eugene has spoken about, but I can feel it. It's in the air. I think I naye Yesu. I don't know where the keyboard is. You can lead us so that my sister mother has sung in The mother tongue. I was going to sing in Kikamba, but inanipatia nguvu sana, and that is basically what you have. Hii ni siri yetu, hatutaibiwa kura for sure. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa imani nayo yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka. Hosana, amen. Thank you, thank you. Well, only yesterday I was out in Ukambani for reasons that a lot of you must have known. Thank you so much for those who empathized with us because of the family situation we were facing. But when I was coming, I saw that in Kakamega, there was a very important meeting, a democratically organized rally of the kind that has not been recently seen in that part of the country. Mainly the young people again carrying our national flags, and we celebrate the spirit. Kabla niingie hapo niseme kwamba PCEA, you are really a wonderful congregation. I am not a member of PCEA. Actually, I got baptized in an AIC church in Kitui. I think that's where Senator Wambua and others come from. But I was, during my days at the university, I used to lead the university worship at St. Andrew's Church. And my spiritual mentor was Reverend Wanjau, George Wanjau. Huyu mzee alinisaidia sana, not just me alone, but the entire community of the University of Nairobi. St. Andrews stands very tall and very well regarded. Of course, sometimes unavalia ile kilt, the Scottish kilt. I used to see that and enjoy it now. This is interesting. But now looking at this sanctuary, we say glory to God. You have even gone back in history to biblical times. When I see the Jerusalem stone, then I know your architects are truly, truly magnificent. The Jerusalem stone in Utawala, may God continue to do his marvelous works. And so, just taking it over from where my colleagues have left it, I watched a very senior leader in this country, Jim Orengo, senior counsel, a person I respect. We have been to the trenches together. He's in a position to know, just like I think I am. Kenyans have a lot of unanswered questions about how our late brother Raila Amolo Odinga left us. They have a lot of questions. And so Jim was very categorical. Alisema Raila aliuawa. In order to deal with that lingering issue, na tukiwa mbele ya congregation hii and before the presence of God himself, I would want to suggest pawe na thorough inquest so that Kenyans can know the truth. I can tell you that people are fighting for the soul of our late brother Raila Odinga. I was privileged to work with him very closely. Very, very closely. And I may have to write a book like Senator Malala has written a play. Malala likes to write plays, but I think I'll write a book because we'll have to place on record for future generations so that Kenyans will live freely in a democratic country as envisioned under Article, I think, 1 or 2, we are multi-party democracy, Constitution 2010, na urithi wa kamili ambao alituachia Mzee Kibaki. And as you know, I was privileged to serve under him. He allowed people to work. Kibaki never taught us to steal from our people. Kibaki slept the gentleman of Kenyan politics. But what are we seeing today? Look at the papers everywhere, everywhere. Who is benefiting from all these cartels We are a country led by cartels. But what the mood is, Mheshimiwa CS Matiang'i, the mood is revolutionary. Kenyans can't even wait. A lot of them have just come from the United States. And people are saying, even this advantage you are giving William Ruto, a one term, we are being very generous. Country cannot wait. Kuendelea watoto is not enough. Kwamba Gen Zs waliuawa. Now we are almost in the month of March. And what William Ruto and Raila had even put in writing, and I have it on authority of Senator Sifuna himself, because Secretary General of ODM, kwamba the 10 points ambazo walielewana, some of which were drawn from the NADCO report, nothing has happened. And even if we were to begin to say wapeane kazi hii kwa national institution dealing with this matter, which is Kenya National Human Rights Commission, which is what should have been charged with that responsibility in the first place. Now there's no time. They will then begin to say, okay, huyu na huyu haphazardly wapatiwe 100,000, 2 million. How about the businesses which were ruined in the central business district of Nairobi? My friend, you know you have been MCA forever. Eh? MCA forever. Kama kuna mtu ajui kupoteza kura ni huyu rafiki yangu Kados. Kados, right? Yeah, you agree with me, the city center is not a place to do business. It's a place inhabited by police-assisted goons, wahuni ambao wamepatiwa mamlaka na serikali ya William Ruto. I will be very careful, Mheshimiwa CS, tukienda huko Kisii kesho, nikubali I will not address William Ruto as Mr. President. People are tired. Watu wamechoka. Watu wanataka, this is revolution time, and this revolution itakamilika on or before or during or before 2027, next year. Because that is the mood. That is the mood that Matiang'i was talking about. Kwa hivyo nyinyi wa kanisa, I want to challenge all of us to stand up for Christ. Remember the militant song, stand up, stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift high his royal banner, it must not suffer. The time is now. I mean, the battle yenyewe imeletwa ndani ya kanisa. And the church, in fact, I would have expected that when we went to visit Inspector General Kanja, the church leadership should have joined us. Hey, dress properly, say we will not accept what happened at Witima ACK Church, ACK Church. We can't understand what happened in Mwiki. We will not accept it. And to say enough is enough. Lakini tusipofanya hivyo, I want you to know the youth of this nation have decided to take their country back. And if we are not careful, wataichukua na sisi tuwachwe kwa madhabahu na wako kule, because they have the impatience. They have the impatience. And they are concerned about integrity. Even in church, integrity everywhere. And I want to finally suggest, Mother is very clear, and my sister, my brother Matiang'i, and I think all of us, tulienda kwa IEBC, tukaketi na wao. After that, Mother wrote a letter on our behalf, which we took to Inspector General of Police. But we have since discovered Inspector General of Police cannot do anything. That fellow needs prayers. Aombewe tu, because his side, mikono yake imefungwa na miguu na CS for Interior. And we have a man of experience in that area. But IEBC tulienda kwao. Tukamwambia, you know, now tumekubaliana tuwe na technical team ya sisi United Alternative Government. We are not saying your opposition. We are just waiting to take over the leadership. Kama vijana watatukubalia. Okay? And that is the way we are moving forward. United Alternative Government. Tukawaambia hivi, we have our team, our technical team, tumepeana majina yetu. Of course they listened, wakamtoa yule Marjan, because that was very clear in our records.
And also sema Smartmatic is imeleta disrepute internationally. Hata Trump mwenyewe analia juu ya mambo ya Smartmatic, imetoka huko Venezuela. Kumbuka Raila used to talk about viparanga vya kompyuta. We will not agree. Hatuwezi kukubali viparanga hiyo ya kompyuta. And the number one thing, mmetoa Marjan. Mumeruka watu wawili qualified deputy CEOs. All right? Mkachukua director Court Sunkuli ambaye tunajua katika petition zetu. That is a person who should not be allowed to take over as a CEO of IEBC. Hiyo tunaangalia. So when we say you will not steal, Fred and my sister there, this is what we mean. There must be open recruitment of the new CEO wa IEBC. Hatutakubali mtu kama anaitwa Sunkuli who was part and parcel of mambo haya Smartmatic. As a matter of fact, legally, hii maneno tumefuata kwa ndani sana. Na tumegundua kwamba kuna ile inaitwa framework contract in procurement law. This thing about Smartmatic was tied to that framework. Iliisha in I think April last year. Kwa hivyo hata uchaguzi legally wa Malava na Mbeere and ongoing by elections under Smartmatic is actually illegal. But we want our people also to have representatives. Kwa hivyo tunavumilia hiyo, lakini hatutavumilia ni kwamba Smartmatic waendelee na CEO ambaye tunamjua, the William Ruto wants to handpick na kumfanya yeye ndiye ata replace Marjan. We will not accept. Kwa hiyo hiyo tunaenda tena kwa IEBC. We wanted to make it very clear tukiwa hapa, ndio kanisa muombe vizuri, muombe mkijua the issues ambazo zitahakikisha uchaguzi ambao utakuja hivi ndio utakuweko pale uchaguzi huo, because the country is in a revolutionary mood. And this revolution will culminate in what we saw in Bangladesh last week. Vijana wa Bangladesh, Prime Minister mwenyewe akachukua helicopter akahamia India because he brought the wrong type of policy of funding university education in Bangladesh. Akatorokea huko, aitwa Sheikh Hasina. Sasa wakamchukua wa Bangladesh, jeshi kwanza ikachukua Bangladesh na very, very disciplined army because they actually very well known even in Bangladesh army is very well regarded. Lorette akashikilia. The outcome was over 70%. Gen Z inspired Gen Zs of Bangladesh, inspired by Gen Zs of Kenya, wameleta mapinduzi. That is the mood, not just in Africa, but in the whole world. So, kwa maoni yangu nikamilishe, ndio tuendelee, we should have no worry at all. This is a nation under God. And this is a nation that will stand for the truth all the time. So even us in alternative, united alternative government, as we serve our people, we must be different. We must really know what is ailing them. Na sisi wenyewe tutajitahidi tuone vile tunaweza kusaidiana. So I have no doubt when William Ruto says atashinda kura by 2 million. Hey, yani hebu angalia hivi vile tulivyo. Because also it's an attempt to pre-rig. Pre-rig kuweka kwatu kwa hii maneno tutaenda Singapore, tutaenda wapi? Oburu ananichekesha anasema tutaenda Canaan kupitia Singapore. Because you remember his brother was saying tutaenda Canaan. Tukafika mto Jordan, tukaumwa wengine na samaki na kulikuwa crocodile wengi. Hatukuvuka, ndio what time Raila akasema wanatafuta wafanye building bridges na ndugu yake Uhuru Kenyatta. Sasa wameleta mambo mengine haijulikani. The truth of the matter, if I knew my brother Raila's heart, this was not for this thing. Hawa watu wanajiita ma expert, walikimbia kule wakateka Raila nyara, and that is the truth. And you, Senator Kitui and Senator Sifuna know what we ordered both you and Sifuna tukiwa na Raila on what you should do. Kwa hivyo ukweli utatokea. And the truth is, lazima pia ukweli tujue what killed our brother Raila Amolo Odinga. May his soul rest in peace, and may this wonderful congregation and the ministry of PCEA Itambae. If I remember, I think I even started the university of PCEA when I was a vice president. Kwa hivyo mambo haya ni mazuri sana. Sorry we have taken so long, but what do you expect? Wacha tuongee ile iko hapa itutoke, ndio mtuombee. Mtuombee mkijua kina Kalonzo na Riggy G shida yao ni nini. Na sio shida, it is the burden we have for this nation. Bwana Yesu asifiwe.
Si tumeenda vizuri? Tunataka tu kupatia nyinyi assurance because it's important. And sisi viongozi hapa tunajua the people of Kenya demand from us. Sisi tuko hapa na wale wengine, tuketi hapo mbele, tukubaliane, tutoe mtu mmoja ya kupambana na Ruto. Si ndio mnataka? We want to give you that assurance. Sasa waheshimiwa, kujeni hapa tuimbe Kikuyu moja, ndio mtusamehe kama tumekosea. Naona kila mtu anaimba sasa, hata sisi hatuwezi wachwa nyuma. Wewe ni kazi, wewe ni Mount Kenya South. Nani ataongoza Gacheri kuja? Teremshia Gacheri. Yesu nyedete.